Wazima, leo nimekuja kwa ajili ya kitu fulani, kitu kidogo sana nakuja kushauri. Sio kama kawaida yangu labda jinsi wanakuja kwa ajili ya watoto ama mme na mke, hapana. Leo nimekuja kwa ajili ya mabinti, binti zetu, wadogo zetu. Hivi unafikiriaje we binti, utakuta binti mzima kabisa unajidai eti mimi nina mchumba, uko naye miaka sijui mingapi. Alafu mbaya zaidi kuwa na mchumba kwa miaka sio shida, lakini mbaya zaidi uko unakuta mtu unatoka kwenu unaenda lala eti kwa mchumba wiki moja, wiki mbili, mwezi, kufua wewe, kukula pale, unapika, kazi zote unafanya, unalala naye nyumba moja wiki nzima ama mwezi mzima. Alafu baadaye unakuja sema, oh, mchumba wangu amenikataa, oh, mchumba wangu hakunioa, oh, mchumba wangu amefanya hiki. Hivi unafikiria atakuoa aje wakati umeshamzoea? Si mmeshakuwa tu mume na mke ndani. Hata wanawake wa siku hizi ama ndoa nyingi siku hizi zinavunjika kizingishio eti ah, nimeshamchoka. Mwanamke anachoka mwanaume mapema ama mwanaume anachoka mwanamke. Na ndio kwa maana unakuta ndoa nyingi sana zinavunjika. Sasa we binti ungali kwenu, mama yako hamjui yule mme, babako hamjui yule mme, ama hata ndugu zako, lakini unajidai una mchumba, alafu unafunga nguo zako unaenda ishi kwa mwanaume wiki, mwezi, sijui siku ngapi, unashinda pale, yani pale wameshakuzoea tu kama kwako. Unafikiri mwanaume kweli atatamani kukuoa? Hakuna siku anaweza katamani kukuoa. Ndio pale utasikia mwanaume unaanza muuliza, oh, sijui mchumba wangu utanioa siku gani utaenda kuona wa kwetu, siku gani utaenda kuona wazazi ili unioe. Anakwambia eti Mungu akipanga tu tutaenda. Lakini kama unajiweka busy, asikuone labda hata wiki nzima, muongee tu kusimu, yani ujiweke kweli uko busy na haumjali sana, unampenda. Haiko ile kwenda kwake ndo kumpenda, haiko ile kwenda kwake ndo kumuonesha kama unampenda. Hapana. Lakini unaweza kuwa uko kwenu unatulia mbele ya wazazi kila siku, na utajikuta kwamba yule mwanaume atatamani. Na siku anakuona anakuambia, ah, nilikuwa nimekukumbuka kweli. Sijui hata siku gani nitafika kwenu, imradi niwajulishe kwamba ni mimi na nahitaji kukuoa. Utakuta mwanaume anakuwa na matamanio ya kukuoa, lakini kama wewe unaishi kwake, eti sijui unachukua mila za wazungu. Jamani, wazungu sidhani hata kama wao wanaoa. Wazungu hawao wanaoishi tu nyumba moja, wazazi wakishafahamiana basi. Na ufahamiana yaje? Watoto wanaenda, unaenda unalala kwa boyfriend mwezi sijui nini, na yeye kesho anakuja kwenu, yale yanaishi hivi, mumeshaoana, ndo kazi ya wazungu. Lakini sisi mila ya Afrika kwa nini tunaitupa? Kwa nini wadogo zetu mnatupa mila zetu? Unatakiwa uheshimu wazazi, ujiheshimu wewe mwenyewe. Ukijiheshimu basi na mwanaume atakuheshimu. Ukishajiweka kwamba uko makini na kitu ambacho unakifanya, unaishi kwenu, akikuita kwenu unamwambia, ukikuita kwake unamwambia bwana njoo nyumbani, wazazi wako hapa, njoo uwaone. Mara mbili mara tatu, mwisho ataamua na atakuja atakuona. Lakini sio ujikute tu wewe ule kila saa kwa boyfriend, kila saa uko kule, kila saa, yani mnatia hata aibu, mnatia aibu, unajikuta tu mmeshazoeana wala hana hata hamu, maana anajua akikuhitaji atafika na kuita na unakuja. Yani kila shida akihitaji fule nguo, nguo zake ni chafu, atafika tu anakuita, unakuja unafua. Akiona nyumba yake labda iko chafu atakuita na unasafisha. Yani pale ni kwako tu tayari, na wazazi hawamfahamu. Unakuta wewe umeshajitambulisha tayari, yani hata njoo wale unasikiaga kama naona umeshamuuzi muda wote, sijui nahitaji uende kwetu, sijui nahitaji pete ya uchumba, anakuvika pete ya uchumba vile na anajisepea zake, hautamuonaga tena. Unajikuta aseme, oh, mwanaume ameniachaga baada tu ya kunivisha pete, sijui oh, mwanaume amenidanganya ameniacha baada ya miaka 5. Miaka 5 mko uchumba, afu unakuwa unalala kwake, yani zile siku zote mko mume na mke, tofauti tu ni ile kuzaa ndio ambayo inabaki. Sasa wadada, na washauri kama wadogo zangu ama hata wakubwa zangu, imradi mwanaume aone thamani yako, jitahidi tulia nyumbani. Sio muda wote uko kwake, muda wote uko kule, muda wote kazi zote nini, kila kitu ameshakuzoea, hana tena kingine atahitaji kesho aone mkishaoana. Hana, ameshazoea tabia yako yote, ameshaifahamu. Na usifikiri eti wewe utafahamu tabia yake yote. Atajua yako, lakini wewe hautajua yake yote. Ataficha zimoja. Ndio siku mnaoana, wiki mbili mumeshaachana. Mnahesabu eti ni ndoa ya wiki mbili, kumbe ni ndoa nani, mumeshajuana miaka 5 iliyopita.
Jitahidini jamani, hii sio vizuri, mko mnapatisha wazazi aibu. Wakongomani ama kabila zingine zote kama tu ni Waafrika, hiyo mila haikuwagi. Tulia nyumbani mpaka mwanaume ye mwenyewe anakuja kutafuta nyumbani, maana akifika nyumbani mwisho wa siku atajisikia hata aibu na atakuheshimisha mbele ya wazazi. Lakini kama ni wewe wa kujipeleka muda wote, siku zote, masaa yote ni kule unalala, na mzazi akitaka kukwambia unamwambia sikuingilie maisha, umeshakoa. Hujakuwa mtoto wa hakui kwa mzazi. Jitahidini mjiheshimu, mkae chini, na ndipo mtaona kwamba wanaume watawaheshimu, sababu atakuwa na kitu anachokihitaji kutoka kwako, atakuwa na kitu ambacho anakimisi kutoka kwako, na atatamani kukuoa ili aweze kuwa na wewe nyumba moja. Lakini kama wewe mwenyewe uko kiolela kwake, hata utamani hata kitu kingine kutoka kwako, hakuna. Kwana na shida yake aoe eti atoe mahari? Hapana. Shida yake ni kukuwa na wewe nyumba moja. Sasa wakati umeshajibeba nyumba moja tayari umeshamaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, nahitaji tu munisikie kama wadogo zangu ama wakubwa zangu, mufikiri hili jambo naloliongea. Najua nilifupi labda ama nilidogo, lakini kwa mtu ambaye iko na mawazo ni jambo la muhimu sana. Tujiheshimishe ili watu wote wazidi kutuheshimu. Ukiwa unajiheshimu, unatulia nyumbani, utakuwa binti mfano kwa jamii. Na kizuri zaidi ni kuwa binti mfano kwa jamii. Nawapenda sana, na ndio maana siwezi nikaona kitu ambacho kinachosumbua wademu wengi alafu kikasumbua kikazidi kunibaki moyoni, ni lazima nikitoe. Ndugu zangu, tuchangie hili. Wadogo zangu, tulia nyumbani, mwanaume akukumbuke. Akishakukumbuka atakutafuta. Basi nawapenda sana, na mchana mwema ama jioni njema kwa wote, asubuhi njema kwa ambao wako asubuhi, na Mungu awabariki.